15,000. 15,000. Unataka 15,000. Una savings hata ya 70,000 in your account. Hauna. Watu wakitap the screen unaambia magifters. So mnataka kukunywa Collins. Venye unatusi watu huwezi peleka mamako na babako hospitali. We are still wondering. Ukipata unakanyakanya kwa venye ako na bwana kiwete na watoto wangu wote, kumbe unanga pesa. You cannot take your mother and your father for the hospital. You are waiting kwa mchango. Mchango. Dada yako mwenyewe ni designer anashona manguo. Hata nikimuuliza ananiambia mimi sijui kama mamangu ni msick. Mara ya kwanza Sikola akitaka mchango wa mamake, dada yake aliniambia mimi sijui Nyakwar kama mamangu ni mgonjwa. But Collo kwa TikTok kila siku ananika babake na babake. Hadi nasikia kuna siku brother zake walimuuliza, mbona unaletanga issue ya mama yetu na baba yetu kwa TikTok ndio upate pesa? Sasa hii Collo anataka kuenda Mirima avute bangi.
Hata kusumbua.
Huko Mirima ana pesa ya kuama. Sasa hii anataka mchange eti babake na mamake ni mgonjwa. Ana pesa. How can you have a phone worth 200,000 and you cannot even take your mother to the hospital? Mimi Nyakwar Janeko nitachukua simu niuze nipeleke mamangu hospitali. The way una hold watu kwa platform yako talking about the Nyakwar Janeko name, you don't have money to take your father and your mother in the hospital. Mchango mchango na venye hujajiwekanga uko na hali ya juu ya maisha. Kumbe unapitia shida. Kubali unapitia magumu kijana, usaidike. Wacha kujifanya ukitusi Nyakwar ako na bwana, ameolewa bwana ako chini ya kitanda. Afadhali mimi basi huyo bwana ako chini ya kitanda. Ni uwezi nipata nikiomba mchango za matakataka kwa mama yangu. Si nichukulie mama yangu sha. Kumbe hawa wanaume wa kuhold watu hawananga pesa. Comment section. Kumbe sisi tunatukanangwa basi we have tried. Hamuna pesa. Mama zenyu na baba zenyu wakiwa wagonjwa mko kwa TikTok asking for money. You cannot even take your mother to the hospital. Unakuja kwa TikTok eti I'm depressed. Depressed where? Take your baba and your mother in the hospital. Brother yako mkubwa amejenga hapa Ruai. Maisonette. Brother yako mkubwa. Na usisahau Mama Cynthia ni rafiki yangu. Bibi ya brother yako ni rafiki yangu hivi. Amejenga hapa Ruai. Maisonette. Hawajui hata hiyo story yenye unasemanga TikTok. Siku ile mimi ndo niliharibu hii mchango ya kwanza. Sister yake aliniambia Nyakwar, mimi hata mamangu sijui kama ni mgonjwa, lakini Omondi yako hivi TikTok. Nilikuwa na kumbe ameambia mtu. Wacheni niwaambie mimi najua siri. Omondi alienda akaambia mtu. Mimi nataka naye kuanza kusema hivi, nataka kuhamia Mirema. Omondi anataka 70,000 ya kuhama. I swear in the living God. Anataka brother yake ni rich. Na
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hi baby. Unaenda hapo una nyumba, Peter unampata kwa club 5, unajiuliza Peter Kioi nini ni mbaya? Mimi hapa mali naishi, Peter Kioi aliwekwa na jirani yangu hapa next. Peter analala kwa sitting room. Jirani namuuliza ule ni Peter? Si anaishi kwa nyumba. Namwambia kwa nini? Eti Peter ana makao, jirani ya Nyakwar. Peter analala kwa sitting room. I swear. Huyo mama ananiambia Nyakwar, Peter analala kwa sitting room. Namwambia Peter ana nyumba, ananiambia ananga. Boskana akamua amlipie rent and everything. Hiyo nyumba hata hana hata sahi. Anarauka kwa baa kama mwenda wazimu. Mwanaume alikuwa na do, ana support everybody. Sahi anakaa kama takataka. Celeb wa TikTok. Asoro pia ni mwingine. Ukipata nauza mena. Alinyonya kinembe hadi akili imeoza. Amekaa na beseni ya omena, analia tu venye amerogwa. Hey, may God thunder Nyakwar. May God put the God if you have another chance. Thunder Nyakwar. Nyakwar is a witchcraft. Witchcraft wapi? Nilikutuma ukanyonye. Nilikutuma ukanyonye. Ungekuwa unafanya comedy unaweka Facebook. Sasa ungekuwa mbali. Watu wangekuwa na watch comedy yako unalipwa na Facebook. Facebook nao inalipa watu. Wao ulichukua hii mdomo yako kunyonya nayo mwanamke mwenzako na una kitu. Sasa unalia umerogwa. Umerogwa wapi?
Umerogwa wapi? Imagine from a big TikToker, a comedian woman to kunyonya kinembe na kuuza omena. Sasa unalia umerogwa. Urogwa upelekwe wapi wewe? Hadi mimi namhurumia. Anauza omena na watu 10. Naenda live yake, team Nyakwar inanifuata huko. Tuko 700. Tunampromote omena. Udem anaenda hapa ananikas. Ananikas na nilikuwa nataka auze hata hiyo siku gunia moja full, because mimi niko na marafiki wenye wakipanda hata hapa wataambia Asoro, pea comment section gorogoro ine, pea comment section. I have friends. I have friends, I swear. Hata saa hii nilikuwa nataka nimshike mkono, hata nikimweka hapa I make sure per day ameuza hata wapi beseni mbili ya omena, because mimi mabesi yangu atasema Nyakwar, omena ni gorogoro ni 400, pea watu sita. Niko nao maodogu wenye wanakwanga na hiyo roho ya kusaidia mtu.
Hata mimi kuna siku alikuwa anauza peanuts.
Imagine Christine.
Peanuts nimempandishia mpaka watu wakabuy peanuts zake, but at the end of it all you are a fake friend. So mi sijaielewa haki ya Soro shida yake ilikuwa ni, and then anatu block yo.
Fake friend juu ya nini? Anataka umpeange. Mimi ashaikosa rent. Maya ashaikosa rent. Ninaenda na simu yangu nafungua live kwa nyumba yake. Na watu wangu wanampatia 30,000 rent alipe hata ya 2 months. Watu wangu washaimfungulia hadi biashara ya manguo akafunga. This Asoro, I've tried. Huyu Asoro mnaona anatukana na memoroga. Ni saa mlipia rent ya mwezi 2, tusai mfungulia biashara ya manguo akakula, akaenda hapa na nyonya. Onyonyo kong'o mapache orundore. Onyonye. Ok ng'onje te man ga gi bahati. Inyalo ng'onjo nyonyo kobot dhako mogolo ich. Nitie kobodo te ok niga kismat. Nitie kobodo minyalo dhodho. Kobodo moko ogolo iyi to owito. Kobodo moko idhi dhodho chuore notho. Asoro kane dhodho ng'ony molir, kik iwach no iri. Ng'ama nyalo iri to inono okong'o, okong'o mok dhodhi. Bobet kanyo no ire, mama mofuo ka chieth. Apromote omena. Tindiko na ni sawa, ninakwambia weka kwa namba yangu hadi unaandika alafu unaniblock. Sani kori chal paka, dhi ne dhi tho. Kuna siku Christine Kasoro ananipigia simu saa 8. Hai Nyakwar hai. Mimi nimeona ninataka kununua sumu nijiue. Nilitumia solo 1000. Nikamwambia kwa hiyo 1000 ongeza sumu ingine ndikwe mwingi kuweka zaidi. Asubuhi nilipata sura kwa hai.
Ametaka kujiua mara mingi sana, hata kwa status it's all about kujiua. Yeye ni hana wazazi, hana kitu ya kufanya.
Anakuandikia kwa status anataka kujiua, si ndio?
Amechoka na maisha, she's struggling. Mimi nimemkalishaga chini mara mingi. Aseng'ise didi nikata wambe waonge gi baba wa you can try venye wengine wanajaribu.
Ala.
En adwa ga tho sate. Tawuoroga ni pok nothoga nyaka nochak dwaro tho. Ok othoga.
Anaandikanga hadi kwa status anajiua. Mimi aliniamushanga saa 8. Halo, nadhani shida ni gani ya Soro? Nyakwar, mimi nimechoka na dunia, wacha nijiue. Nikamwambia Soro, juu najua hujanunua dawa ya kujiua ya kutosha. Cheka M-Pesa, nimekutumia 1000, ongeza dawa mingi ndio ikuue zaidi. Si alikula 1000 yangu, hakukufa. Sasa hivi tena anashinda akithreaten watu, anataka kujiua nisiende matanga yake. Hii kujiua alianza kusema lini? Usijiue uanze kusema ni Nyakwar. Ukitaka kujiua jiue kivyako.
Alianza kusema mambo ya kujiua kitambo sana. Sio ya si sahi. Hiyo ilikuwa kitambo sana.
Comment section, as a Luo lady, I feel people. Nilikuwa nataka Asoro na hiyo mena yake. Juu wakati nilimpromote, nilimsupport peanut butter. Alinipigia hadi simu akaniambia Nyakwar, ulikuja live yangu, peanut butter yangu iliisha yote. May God bless you. I swear sorry aliniambia. Nikasema God, huyu dem anajaribu ameleta omena. Wacha nikamsupport. Na nikamwambia nikamsupport. Nilikuwa na aim yangu ilikuwa ni siku moja nimpige nimwambie Asoro, kuja live yangu saa 6 ya usiku. Gifter wangu watakusupport hizo mena zako zote. Alienda hapa aje. Nyakwar, you witches with your kids. May God abandon Nyakwar. Nyakwar with your kids. May you never be cursed. Nyakwar, Asoro cried the whole night because of me. Kutaka tu kumsaidia Aomoke alete gunia za omena.
It was bad.
Asoro hajaenda
Aliongea mbaya. Hey, that was a bad curse.
sana. Aliongea mbaya.
Aliongea mbaya.
Do you know hadi hiyo siku account ilienda because
Mpaka akasema kwa marafiki wangu wote wenye wamenikosea, usiwahi wacha Nyakwar. Like how? Naoni is somebody who has always been there for you. Aki, that was bad.
ndio namwambia Joy alinikas watu wangu pia wakashindwa. Conversation yenye anasema iendani na Kenya ameandika.
Mpaka akasema umetuma watu
Ananikas si nipige hadi walienda hadi na account yake because
ati umetuma watu wamwangushie account.
Sikutuma watu wangu waliona she does not even make sense. Nyakwar amekupromote omena, uja deliver, umeblock Nyakwar. Huku nasema amekuroga. How? How can I promote you and I roga you at the same time? Ndio kwa maana waliangusha akaunti ya Soro. Wacha nini na huyu amechanganyikiwa. MCA fake. Unakuwa MCA na hata una pesa. Ndio kwa maana nguruwe ndio zimejaa kwao. Jina alitoka majua kaandika mwiti. Mnaona kama ako sawa. Fame za matakataka. Sasa yako kwa kanisa anabudu nani? Anabudu nani? Broke man. Amekaa. Aoneni.
Na ako live.
Wenye wamechanganyikiwa kama Soro, CEO mzima ana hata pesa ya Uber. Ona venye anaangalia watu. Amechanganyikiwa, amechanganyikiwa.
Kinyakuwa.
Sio ndani ya hekalu. Hekalu.
Wachane na Kawira aombe. Na hii ni church gani watu wanacheka? Kawira.
Si yako kwa Kanyari, Kawera napenda mafans wakimuita hivi, hai Kawera, ndio kwa maana naenda kanisa. Ndio najua kuna mafans watamuita wapige picha. Kawera anaenda kwa kanisa juu ya mafans kupigwa picha na kumrukia rukia. Anapenda namba 1. Juu uko kwa kanisa, uko kwa na kanisa. TikTok ni ya nini ndani ya hekalu ya Yesu? Hekalu ni si amepata kanisa imeisha.
By the way, mbona kwa live?
Sasa hii ni saa 6, Kawera anaenda nini kanisa? Sasa hii ni saa 6. Amefika kwa kanisa saa 6. Joy.
Kawira. Kawira. Kawira.
Ninacho kisema naenda church. Mimi kumebidi nikae my niko na depression mingi babe. Sijaenda. Tulikuwa tunangoja Kawera afike atupreachie.
Amemute.
Kawera,
Yes, mama.
ushafika church?
Ijaisha?
Zi, huko mbele hata kumejaa.
Oh. Ako wapi pastor?
Nangoja kutafutiwa kiti. Ukoje? Nyakwar, nitakuja baadaye, nitakucall. Sawa, bye.
Bye.
Bye guys.
Wacha aenda kaombe. Christine,
Hmm?
as a friend to that woman, ongea na yeye. Nyako no go through something.
Ali, I, me I can't do that again. Nyakwar, ushawahi jaribu kitu mpaka kichwa ikauma? She blocked me, nitamwongelesha aje? I can't. Mimi the moment I saw Asoro nilikuwa naona ni kama ako stressed, nilikuwa nampigia simu, nika call, simu ingine haikuwa inaenda through. Na nikipiga na simu ya mtu inaenda. So alini block. Nikamuuliza shida yako iko wapi? Akani block zote. Juzi nikapata ameni block mpaka TikTok. Sijui alini block juu she unfollowed me at first. Na hii after story yako na yeye kutoka ya omena, sasa alini block kabisa. Sijui juu anajua we are friends ama nini aliniblokia, I don't know. Mimi nimeongelesha Soro sana kabisa kabisa. I've talked to her. I used to talk to her akipiga simu akilia, namwambia everything will be okay. Tunaweza ingia live, tuna tap tap screen, tunafanya dare. Yeye kwanza hakuwa anapendanga madare. Hakuwa anapenda. Tunaweza cheza na yeye, namwambia leo tukikosa kesho tunapata. Yeye akikaa kwa live karibu like 2 hours na pati kitu, ana give up, anajiondoa. Me I tried talking to her Nyakwar. Hakuna kitu naweza mwambia tena apart from that. Tu achana na yeye.
Ngodha ya ndio badilisha ngodha zana zukuja tu address.
Achana na yeye sasa afanye
Wewe ulikuja Kenya alituongelelea.
Badilisha ngodha ndio urudi hapa kwa hii live. Uko na ngodha ya juzi hadi imejaa yellow. Warume kunywa no, nakunywa maji ndio hii.
Yeah, mtu kama Saidiki unaachana naye. So Nyakwar, you just leave her, wacha whatever she said. Itam ni vitu zake tu, she knows why alikuwa anasema hivyo. Because mimi I believe Mungu hawezi penda mtu tabia zake ni mbaya. But see, unaona venye unabarikiwa every day. People will say this at the same time you are being blessed.
Hakuna, wacha nikwambie Joy. Joy, in this world you cannot do bad for somebody and God lifts you higher. Hiyo nayo ni kitu nilijua.
No, it can never.
Hauwezi kufanyia mtu mabaya na mambo yako ikuwe mazuri, lazima ukuwe uko na mlima na mabonde. Lakini sisi ndio unapatanga tunapigwa vita. Wewe mwenye uko ready kusupport somebody ndio tunakuanga na vita all the time. Vita vita vita.
Yeah, na people are so ungrateful. Watu wako ungrateful sana.
Very. Mimi ndio unaonanga Collins akifungua live, Kolo is always talking about my name. Kolo hata naweza kaa hapa ambie watu, mbona Nyakwara alikuwa analia? Boskani anaenda anamwambia where is the problem Nyakwara akilia. Sasa Kolo anataka kutibu mamake na babake. Madada zake wanajua wa mamake na anataka pesa ama aende Mirima. Ako na simu ya 200,000 and you cannot even take your mother in the hospital. You are in TikTok saying you have depression. You are holding like 17,000 watching you. Na huwezi tibu mamako na baba yako, bado unataka mchango kwa TikTok. Kolo, usitubebe ufala tafadhali. Uko na simu za pesa kuringia watu venye uko na maisha ya juu na babako na mamako akigonjeka unatuambia. Sisi tukusaidia aje? Ulizoea kuwekwa na wamama wa mama wote wamekutoroka. Saa hii sasa unalia shida. Umebeba simu ukitangazia watu masimu. Uko na views. Views ni kutaja majina za watu za matakataka and you cannot even take your mother to the hospital. Una need 15,000. 15,000. Unataka 15,000. Una savings hata ya 70,000 in your account. Hauna. Watu wakitap the screen unaambia magifters. So mnataka kukunywa Collins. Venye unatusi watu huwezi peleka mamako na babako hospitali. We are still wondering. Ukipata unakanyakanya kwa venye ako na bwana kiwete na watoto wangu wote, kumbe unanga pesa. You cannot take your mother and your father for the hospital. You are waiting kwa mchango. Mchango. Dada yako mwenyewe ni designer anashona manguo. Hata nikimuuliza ananiambia mimi sijui kama mamangu ni msick. Mara ya kwanza Skola akitaka mchango wa mamake, dada yake aliniambia mimi sijui Nyakwar kama mamangu ni mgonjwa. But Kolo kwa TikTok kila siku ananika babake na babake. Hadi nasikia kuna siku brother zake walimuuliza, mbona unaletanga issue ya mama yetu na baba yetu kwa TikTok ndio upate pesa? Sasa hii Kolo anataka kuenda Mirima avute bangi huko Mirima, ana pesa ya kuama.
Acha kusumbua.
Sasa hii anataka mchange eti babake na mamake ni mgonjwa, ana pesa. How can you have a phone worth 200,000 and you cannot even take your mother to the hospital? Mimi Nyakwar Janeko nitachukua simu niuze nipeleke mamangu hospitali. The way una hold watu kwa platform yako talking about the Nyakwar Janeko name, you don't have money to take your father and your mother in the hospital. Mchango mchango na venye hujajiwekanga uko na hali ya juu ya maisha, kumbe unapitia shida. Kubali unapitia magumu, kijana, usaidike. Wacha kujifanya ukitusi Nyakwar ako na bwana ameolewa, bwana ako chini ya kitanda. Afadhali mimi basi huyo bwana ako chini ya kitanda. Ni uwezi nipata nikiomba mchango za matakataka kwa mama yangu. Si nichukulie mama yangu sha. Kumbe hawa wanaume wa kuhold watu hawananga pesa. Comment section. Kumbe sisi tunatukanangwa basi we have tried. Hamuna pesa. Mama zenyu na baba zenyu wakiwa wagonjwa mko kwa TikTok asking for money. You cannot even take your mother to the hospital. Unakuja kwa TikTok eti I'm depressed. Depressed where? Take your baba and your mother in the hospital. Brother yako mkubwa amejenga hapa Ruai. Maisonette. Brother yako mkubwa. Na usisahau Mama Cynthia ni rafiki yangu. Bibi ya brother yako ni rafiki yangu hivi. Amejenga hapa Ruai. Maisonette. Hawajui hata hiyo story yenye unasemanga TikTok. Siku ile mimi ndo niliharibu hii mchango ya kwanza. Sister yake aliniambia Nyakwar, mimi hata mamangu sijui kama ni mgonjwa, lakini Omondi yako hivi TikTok. Nilikuwa na kumbe ameambia mtu, wacheni niwaambie mimi najua siri. Omondi alienda akaambia mtu, mimi nataka naye kuanza kusema hivi, nataka kuhamia Mirema. Omondi anataka 70,000 ya kuhama. I swear in the living God. Anataka brother yake ni rich.
Na watu wakuwa wamtaki juu ya kila siku kudanganyia mama yao ni wagonjwa. Mabrother Omondi, ulizeni Peter Kioi. Family Omondi ilimtenga kitambo juu ya kudanganya about the family. Kuongea ujinga TikTok. Collo haelewani na familia yake. Si mi dada ya Collo ameolewa na bwana ya sister yangu. Mbona hii vita ananipiganga? Because Collo anajua siri yote kuwa oh, hakuna kenye sijui. Brother ya sister ya Collins ameolewa na ndugu ya dada bwana ya dada yangu. Sister ya Collo ameolewa na bwana ya dada yangu, second wife. Dada yangu ni first wife. Comment section. Kumbe amunanga pesa, amunanga pesa. Venye una dress watu ati generation ya sasa ndio kufunga vitu kwa kichwa. Wanaume walifunga vitu kwa kichwa 5 years ago. Ati Collo ndio sasa anafunga kichwa. This guy is very very you in fact you are not even unique. Ati watu walifunga vichwa 5 years ago. Ati Collo sasa ndio anafunga kichwa na kitu ya black saa hii. Na venye una dress watu tukidhani uko na pesa na simu za mataka, enda uza simu uende ukatibu wazazi wako. Nataka kuhamia Mirema, enda ukavute bangi. Na siku hizi macho ni red juu ya kusema uongo. Si alidanganya hapa anabenda eti amenyonya anabenda kuma. Kumbe ilikuwa ni jaba. Aja haya hata denya anabenta. This guy is a liar. Akawadanganya eti Cyril Gabriel alimpigia simu. Wakati evidence ilitakana, alianguka juu ani muongo. Hakuna siku Cyril Gabriel alipiga huyu mwanaume. Sasa ndio anavaa durak. Durak. Watu walivaa durak 3 years ago. Sasa ndio Collo ameingia na durak. Ameona kisogo. Forehead yake inataka kutosana na tinga tinga. Ati ndio anavaa durak. Ati wait, ndio naweka durak sahi. Pole bro. Pole. Durak watu walivaa kitambo. Ndio sahi unavaa. Comment section mkisikia ananitukana mimi nitakuwa siko online, nitakuwa nimelala. Mwandike true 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 true. Mimi hakunanga kenye anajua kwa maisha yangu kama si watoto wangu atatusi ama bwana yangu nimegeuza kiwete. Hivyo ndio atanitusi. Hakuna story anajua. Mwanaume mjinga hapa alikuwa anafuata Jennifer eti nikutombe. Message zako kwa simu ya Jennifer ni mimi nasomanga. Collo anabembeleza Jennifer. Si bibi yako, bibi yangu ameenda Jennifer kuja nikutombe. Niliambia Jennifer, ukiingia kwa inbox ya Collins, Collo anataka kutombe akuanike TikTok. Message ya Collo ni mimi nasoma kwa simu ya Jenny. Anabembeleza Jennifer, ninakutomba siku gani Liza yuko? Kuja niliambia Jenny jaribu. This guy want to trap you. Anataka tombe Jennifer. Siku sema sika kitu si Jennifer. Juu anataka tombe Jennifer nike Jennifer. Venye anadanganya anaiti anane mnyonya makende. Sasa hii ako kwa inbox ya Jenny. Liz tumekuja na Liz Merema, nimemwacha kando. Anataka tombe Jennifer kwa gari. Jennifer naye mjanja kivipi? Si mulisikia Jennifer akimwadress jana. Mimi ndo nasomanga message za Collo juu anataka kutamba Jennifer. Kuna wakati alifuata Jennifer hadi kwa choo, alikuwa anataka kushika Jennifer kwa choo amchumu kwa lazima. Nikamwambia akiswe jaribu. Mwanaume mjinga hata hizi simu bibi yake. Anaambia hadi mwanaume, wewe unaniambia nini? Na mimi nililala na huyu na bibi yako hapo kando. Mwanaume takataka, enda uniaddress nitakuwa nimelala. Umbwa hii. You cannot even take your mother to the hospital. Na simu uko nayo 200,000. Mwanaume kichwa kama mango. Mimi niko Kayole. I don't depend on men pocket. I don't depend on men pocket. Akiona tuna tap tap the screen. Hey, mna tap kufanya simu. Umechukua viti umepeleka. Ubebe tu hii kiti, uweke kwa gari upeleke kwa waganga. Takataka hii. Kumbe munanga pesa. Collo unanga pesa venye unatusi watu. Mamako na babako ni mgonjwa, unalia TikTok na kichwa kama ile ndege inakwanga kwa river. Niko na depression. Mamangu na babangu ni mgonjwa. Una 75,000. You don't save the money and you are insulting people, minding people business. Pia wewe tunakumind. Dada yako, bibi ya brother yako amesema hakuna ugonjwa nyumbani. Sister yako ananisonea nguo, hakuna mgonjwa nyumbani. Kumbe unataka 75,000 uame, hatuna pesa. Ambia wamama wakulipie. Bwana moderator unanipeleka peleka kidogo kubwa kidogo kubwa kwa nini? Moderator.
Mara unibadilisha badilisha, kwani nimekukosea nini pia we mod? Moderator unamemeniweka hapa game changer. Mimi unaniweka kidogo, unaniweka kubwa kubwa, what is wrong? Si anasemanga na mind people business. Kumbe wanaume wananga pesa hii hapa. Ndio kwa maana mnagongeana wanawake, huyu ametomba leo, kesho umetomba, mwingine ametomba because mnataka kuwekwa. Na ukisikia venye anaongea unadhania anaendaga kazi. Sasa anachamba Nyakwar na ana pesa. You will never be me. You will never be Nyakwar. I swear in the living God. Mimi hata nitusi sahi, you will never be me. You cannot even take your parents to the hospital. 75,000. Unataka kuchangiwe mwanaume mjinga. Na sasa umebeba simu 10. Watu waone. Go and sell your phone to take your parents to the hospital. So tukiona huruma juu wazazi wako ni wagonjwa. Mwanaume takataka sijaiona TikTok. Na ukipanda venye ananiongelelea. Hata juzi Boss Kande amenirescue. Kama ananiongelelea. Nyakwar analianga nini? Usiniongelelea na una pesa umbwa hii. Kitambo ulikuwa unamuka saa 12 kwa balcony, unakamata kiripsi. Wow, kumbe ilikuwa pesa ya nani? Ya yule mama alikuweka. Siku hizi hata fridge ufungui. Alikuwa akifungua fridge nyama ya paka inaanguka, ya jirafi inaanguka, ya hippopotamus inaanguka. Tu anapanga manyama mbele yetu. Siku hizi hapangi. Kumbe ni kuwekwa, ulikuwa umewekwa motherfucker. Wanaume Wajaluo wajinga. Kumbe alikuwa amewekwa. Ukimpata venye ananiongelelea mimi mama. Kumbe mamako na babako ni mgonjwa na huwezi peleka hospitali. Kitambo ukipanga nyama mbele yetu uliwacha. Siku hizi hatuoni friji ukifungua. Kumbe ni wamama walikuwa nakulipia bills za nyama na unaongelelea Nyakwar mwenye amepeleka hadi watoto wa dadangu university. Utakataka hadi saa idanganya. Dadangu hakuwahi kufa. Ni kama naongeaga hivi hakuna family member inani watch. Mwanaume. Mimi hakuna mwanaume ameniweka. I'm paying my all bills without a man. Pombe zangu inaweza lipa fees. Dera zangu inaweza lipa rent. Tap tap kidogo inanisaidia kujikimu kimaisha. Mi sio wewe. Bila content ya nini huyu moderator mgani ananibadilisha badilisha? Moderator mgani anashinda amenibadilisha badilisha na kama mdogo.
Hebu mtoe huyo moderator anakuharibia moods.
Pia wewe sikutakangi. Kazi yako ni kupiga mafi kama mwende wazimu. Mwanaume unaenda naye out anaitisha kesi jinja. Sikutakangi by the way, Chicha. Chicha, I swear in the living God, sikutaki kwa maisha yangu. Mtu unaenda naye mahali anakunia tu wazi. Ukifuata mahali Chicha anakunia, ameara saga tupu. Saga mkisimu jinga. Chicha anara saga. Chicha anakunia comment section. Sitakangi Chicha. Unapeleka Chicha out. Chicha anaitisha kesi jinja mbele ya umati wa watu. Mwanaume broke and stingy at the same time. Hakuna takataka kama Chicha huyu. Chicha mimi huwezi kuwa, wacha tu watu wa guess what. Siwezi kudate mtu kama wewe motherfucker. Mwanaume wa kupiga mafi kuara saga mbele ya watu. Anachukua gazeti kwa gari. Chicha na kikuni amfuate nyuma. Prrrr, kukula kabichi na saga. Enda na Chicha out. Chicha anaitisha kesi jinga mbele ya watu na sisi ni famous TikTokers. Sikutakangi by the way Chicha. Sikutaki.
Cloudy, sunny, cloud,
Maana unaniambia unitaki na sasa unajificha hapo unapiga kesi chinja toto.
0, 4.
Mimi nakunywa maji ndio hii.
Na kujua mambo yako.
Hakuna.
Hapo vile umejificha hapo kando vile unapiga kesi chinja.
I swear.
Maichamba mtu kama hujaonja kakitu. Focus kwa mod takataka hii.
Ati focus na Mondi. Si comment section nasema focus na Mondi. Alafu Omondi ona uzuri napenda comment section Omondi akiamuka wataandikia Omondi turu.
Na moderator niweke small screen uweke Nyakwar big screen.
Mimi Omondi atanicharaza na mwanaume wangu na watoto. Hakuna story yangu Omondi anajua. Hakunanga. Hakuna. Omondi atanitukana na the father of my kids ama watoto wangu. Mimi mshaiona nikitisa 75,000. Juu mamake na babake ni mgonjwa. Omondi anataka kwenda Mirima kuishi karibu na Evans ndiye avute bangi zaidi. Na mkinotice macho ya Kolo, macho ya Kolo imekuwa red juu ya bangi. Kolo anavuta bangi. Chicha hakuna kutoroka.
Kolo anavuta bangi. Story ingine tena nimesikia wacheni wapewe udaku juu nimepiga torch. Collins na Liza waishi mali moja. Liza anaishi peke yake, Kolo anaishi mali peke yake. Anaitanga Liza akuje kwa nyumba, anaambia watu ndio watu waona huruma, wengine wanaambia nataka upeleke Liza out. Hivyo ndio wanajikimu kimaisha. Mtu anamwambia Kolo anasema mimi my family sijui nini nini. Liz na Kolo they don't stay together. Liz ako kivyake, Kolo ako kivyake. Wanakuja nao kukutana wakitaka mboka, Mungu wa mtu atume 5000 eti anamwambia nimewapeleka out, nice couple. Hakuna nice couple. These people wanakuwa wameunda hizi mboka za TikTok. Uniambie, Kolo atakuwa anaongea hivi ujinga, amulike matako ya Liz na Liz amwache. Liz anakuanga peke yake, Collins peke yake. Sahii babake na mamake anadanganya. Sister ya Kolo ndio ananishonea manguo zangu. Ajui hata kama mama ni mgonjwa. Mara ya kwanza pia Kolo alichanga. Nikauliza sister yake, mamako ni mgonjwa? Akanijibu mimi sijui. Brother ya Kolo amejenga, kama anadanganya waambie. Kwa nini Kolo ananikanyaganga? Because I know the family from one to you. Mimi Kolo anaweza kanyaga buda ya watoto wangu peke yake, ajui maisha yangu. Sasa Kolo anataka kuhamia Mirema karibu na Evans. Aliambia mtu mimi nataka kuhama hii TikTok lazima wanichangie 75,000. Kolo family mtaki. Wakati alishikwa kwa jela, mliona familia ya Kolo ikitoa hata 10 bob. Ni Geoffrey alimchangia akatoka jela. Kenye Kolo anafanya TikTok, familia yake yote itaki. Hata venye anadanganya baba na mama ni mgonjwa, mandugu za Kolo wataki. Hadi wanamwambia mbona unatudanganya TikTok? Ati baba yetu na mama yetu ni mgonjwa. Hawamtaki. Lakini yeye ana insist ati niko na depression. Kijana, fungua live, nitakuwa nimelala. Comment section wangu hawa wote hawa watakuandikia turu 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 hadi kesho. Ukishamaliza unaenda live. We don't care. Sasa mimi siwezi bembeleza mtu by the way. This guy ni mko comment section akitaka kununua gari aliwaambia aje mama yake mguu imefura anapeleka Kenyatta. Mimi si nilikuja nikamwambia msichange. Sister Kola amesema mama si mgonjwa. Sasa amekubali, ameanza tena babake na mamake ni mgonjwa na brother yake ako na pesa kama mafia. Ajui hata sasa kama baba ni mgonjwa mama. Nicola analeta TikTok. Kolo kwao wako vijana saba na wote wako na magari na pesa. Mimi this guy, I know this guy from zero. Mbona ananitusingi? Si ndio nisimwanike? Nachezewa na niulize, mtu ana pesa ya kupeleka wazazi hospitali na akifunga dura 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 kitu yenye hata nikipata nayo chicha siwezi msalimia. Hadi saa hii ndio Chikola anafunga dura. Hadi watu wanajiuliza kama chicha I swear nikipata na dura.
Ngembasa nimefunga hiyo kitu huwezi nisalimia.
I swear. Chicha. Ati ana dress watu na dura yake ya black. Na kumbe unanga pesa. Wazazi wako ni wagonjwa naona pesa. Na umefunga durak. Durak kitu yenye Joffrey alifunga durak 10 years ago. Ndio unafunga durak sasa hii. Kumbe uko na ushamba. This guy ni mshamba. Ndio leo unafungia wanawake durak. Anajaribu hadi kuambia watu mbele ya bibi yake. Ati yo, unajua mimi spirit nikitaka saa hii naenda na denya. Simujiulize Liza anasikia hizo zote. Liza yuko na huyu jamaa. Wanakujanga time ya mboka wakitaka pesa ya kukula kwa nyumba. Enda ufungue live, mwanaume takataka. Umebeba simu ya 200,000 huwezi peleka wazazi hospitali tuko na depression. Hatuchangi, ambia wamama wakuchangie pesa ya ujinga za matakataka. Kudanganya unatukana na kumbe nimekushinda by far. 75,000 ni kitu ya kuleta TikTok eti nichangiwe mamangu aende hospitali. Mimi Nyakwar. Kumbe unanitukananga na nimekushinda by far. You cannot even afford to get 75,000 to take your parents to the hospital. Na ukipata ananitukana. Mimi 75,000 nilete nichangiwe nipeleke mamangu hospitali. Mwanaume takataka kumbe.
Umezoea kuwekwa na wamama, ndio kwa maana saa 12 ulikuwa unaamka mdomo imefanya wow. Hiyo wakati aliwekwa na mama. Akiwekwanga na mama. Akiwekwa na mama, mdomo yake na mkanga saa 12 hukuwaka, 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 hukuwa, kumbe ni kiripsi. Siku za hiyo kiripsi hatuoni. Ukuli. Tunaletewa kamera. Nyama ya paka, ya punda, ya umbwa inapangwa kwa friji. Kumbe ilikuwa ni wamama wanakubaya hadi chakula. Na una dress single mother. Mtu mwenye aliachana na bwana yake, hatujui maisha yangu, na ninapeleka watoto wangu shule na wanakula. Unanitusi 24/7. Bwana, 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 bwana. Unatamani kujua maisha yangu. Utawahi jua. Focus na AI. Comment section. Nimenyamazia utakataka for so long. Nimenyamazia huyu mwanaume for so long. Juzi alikuwa ananitusi bado na Boscan. Boscan alipanda akamwambia, "Where is the problem when Nyakwar moan?" Juzi na siku mreply na mreply leo sasa.
Ile ya branding iko ile white.
Apondi. Naomba uniweke tu kwa maombi siku moja because Apondi umenichosa kichwa. Saa zingine nikikuona tu umeanza kusema mama, naonanga ni kama nataka kuniambia nikusaidie na 1 million. Apondi, hakuna kenye naogopa kama sauti yako. Nikisikianga tu mama, Apondi naona kama unanitisa 1 million. Saa zingine niwache tu. Siwache tu kwa TikTok. Hakuna kenye Apondi naogopa kama sauti yako. Nikisikianga tu mama, hiyo pengine hakuna mkate, hakuna sukari, Apondi anataka pesa ama 1 million. So Apondi ukinitaka nachukuanga maombi napeleka kwa Yesu. Naambianga Jehova Salo, Apondi ananiita. Mungu ikue Apondi aniiti kitu ya pesa mingi. Nawekanga maombi ndio ukisema mama, at least ni kitu ya 20 bob. Juu ukiniita niongee na Yesu, napatanga unaniitisha kitu ya 20 bob. Lakini ukiniita nikose kuongea na Yesu, hapo ndio nakuitisha kitu ya 1 million. Ni nani amepanda hapa? Ni Chicha anapandisha pale. Chicha waache furaha.
Sio mimi, hii si kwa moderator. Kwani kuonyeshange moderator, wewe moderator mwenye kwa hapa sikuwe na akili.
Ni wewe.
I swear Nyakwar.
Uko na account ingine ya moderator.
Eh, lakini haiko hapa kusema ukweli. Sio mimi. Si utaona tu hapo itakuonyesha maana kufanyia hiyo upuzi.
Ama ni mnyonyi.
Mnyime access ya guest.
Ona comment section venye wanapenda chai. Na hata nilikuwa out. Mimi nilikuwa out na kina Evans. Kola amekuja tu hivi na bibi yake kwa meza. Nilitoka kwa hiyo meza nikapotea huko ndani. I cannot sit with the Collins in the same table. Tulikuwa out na kina Evans na kina Jenny. Kolo na Liz kuingia hivi. Nilipotea, siwezi kaa na that guy in one place. I can't. Usitaki mwanaume amewekwa na nani address. Sahii maisha yako imerudi chini. Huwezi hata peleka wazazi kwa hospitali. Unapata unaniongelelea. Huwezi tibu wazazi wako. You asking for 75,000. A man like you addressing me. Una ask for 75,000. 75,000. Venye unatutusi tukitap the screen.
No.
Mina Pondi. Sema.
Nyakwar, hakuenda church.
Depression. Unajua pia mimi ni sasa niko
Depression umeamuka kukunywa pombe. Biblia inatuambia, maandishi inatuambia, ukiwa na depression ukunywa toti ukanyaga mtu online.
Unajua nakunywa pombe because najua kwa
Mata huyu Nyakwar amenisumbua hata sometimes nili hata ningeoa hata thermos.
Na kwani wewe unaachia bibi yako anaenda kwa baa peke yako? Nyakwaro si amekuwa hapa asubuhi akikunywa sijui, lakini akunywangi pombe, ni mwongo, anachukua hiyo koko anaweka glass.
Ah, kuna KC Chinja. Hiyo maji ni ya kuficha white.
Wacha nikwambie Martha.
Eh?
Wacha tu mimi nikae hivi because nasikia Diana Rose na Kiki Bianca Wameweka watu wenye wanaweza kunikatakata singo kwa matanga. Sasa wacha nikuwe jovial kabla Kiki Bianca na Dara Rose waniweke goons kwa matanga wanikate si. So wacha ni entertain watu before nikatwe singo kwa matanga. Ndio watu wakuja wanikumbuke nayo. Siku yenye hamjamkata singo alikuwa anatumika. Hey, sida.
Na si ulisema umenunua bunduki.
Nyakwar.
Chicha ndio naendea license leo ya bunduki yangu. Sijapewa license na gava.
Oh yeah.
Utatusuti.
Lakini wewe Nyakwaro si mtu mkubwa, si wanakuona kwa songo.
Huwezi kukuwa na bunduki bila license. Lazima niende kwa government inipe license. Tutakulinda. We uendi Kisumu. Chicha. Unajua wewe pia ningedepend na wewe unichunge, lakini design unapiga nao mafi. Saa yenye nakatwa singo hata pengine utakuwa kwa choo kikunia. Sasa siwezi kukutegemea.
Ah, lakini Nyakwaro.
Ah, wa.
Wewe. Wacha nikae
Walai
Sasa labda utakuwa
hapa.
watchdog
Nyakwaro, wacha
unapigwa nitakuwa nakuja.
unaenda sawa.
nikae hapa nifikishe 500 nishuke niende kazini.
Hebu mfuateni mother comment section.
Asante.
Wa.
Wacha kufikisha zao comment. Ati oh, watchdog unakaa msawa babe, tutakutana huko.
Okay, sawa.
What trending anakaa. Tutakutana huko bestie. Shit.
Nasema tu unataka kwenda kudinyana na Watch Trending takataka hii.
Ananitanga sister yake.
Sister yake aje hivyo hivyo ndio watu mnaanzanga hivyo, unapata mtu amekupea mimba.
Kama yako ndio sijawahi.
Ukishapata mimba unaanza kuniambia you can explain.
Kama mimi ndio nishike mimba na venye wewe hata na imaginingi nikizaa na wewe mtoto atamwaga mate mwaka mzima juu ya kukua broke. Nizae na broke man mtoto atoke kichwa 40 kgs mimi Nyakwar. Ndio Mungu anakupatia broke.
Ah, kwa. Hey, broke man, broke man, broke man.
Mungu anakupatia mwanaume ana pesa, mtoto pia atoke kichwa imejaa, kichwa kubwa.
Ah.
Mungu akulaani, akupatie mtoto anamwaga mate 2 years. Chicha niache. Ticha salimia huyu.
Poa.
Uko poa?
Funga kamera tafadhali, nimetosheka na Nyakwar. Stop. Yeah. Thank you.
Hey, Chicha. Ha.
Hoja nikwambie, mimi tangu nipenda Nyakwar. Hoja tu niwaambie ukweli.
Eh.
Tangu nipenda Nyakwar, kila mwanamke mwenye naona hapa namuona kama ndugu yangu. So hakuna haja ufungue kamera.
Wacha nikuulize Chicha, huwezi simamisha ukiniona uchi.
Siwezi, mimi naonanga kama mabrothers wangu.
Ngoja.
Nyakwar, kwani nini ulipea Chicha?
Ati ngoja ngoja aliobe. Chicha. Ati tangu nijue ukiona mwanamke anafanya nini?
Namuona kama ndugu yangu.
Meaning sasa Chicha, ukiona hata mwanamke uchi huwezi nini?
Na
Eh? Nyakwar, wewe unajua kenye ulipea Chicha.
nikiona hata kinywero ya mwanamke naona ni kama
Ah, ah. Ama juu Nyakwar ni mweupe Chicha, sisi ni weusi.
nikiona hata kinywero ya mwanamke naona ni kama nimeona mwoko. Kwa hivyo
Eh, hiyo ni ngumu Nyakwar. Nyakwar, nipelekeko penye ulienda. Juu sasa
this is my person.
Omondi anaongea kweli.
Huyu
Ananipeleka wapi? Si akuja niue.
mwanamke tangu nimpende.
Atafute pesa apeleke wazazi wake hospitali. Mnanifanya mondi mondi uso mondi. Mwanaume ana pesa anavaa Durak leo. Watu walivaa Durak 10 years ago. Ndiye amevaa Durak jana. Mnaniambia mwanaume mshamba mwenye anavaa Durak juzi.
Dura ni nini?
Sile kitu ya black siku hizi anafunga mwanaume mjinga. Mwanaume mjinga amevaa Durak jana ndio mnaniambia haki ya Mungu Luo bei. Mwana
Kwa nini una mute ukiongea na Apondi?
nampatia kifunguo aenda azime gari.
Alimake takataka hii.
Gari inapiga kelele, watoto wanapiga gari iteke. Chicha unajuanga bila kuanga na nini katu.
Nyakwar uso chips, promoter huru.
Unapiganga chips siku hizi.
Chips.
Lakini kwa profile yenye umeweka hapo mtu atafikiria ni mtu fulani unafanya kwa airport. Kwa ground una
Chicha niko mrembo. Chicha nadhani hujaniona vizuri.
eh? Aluo Nyakware Aluo babe, Aluo babe kwa
Uliza Nyakwar ashainiona. Niko na figa. Hey.
Aluo, Chicha utapatana na Luo Kisumu.
Aluo babe, Aluo babe kwa profile ni mtu anafanya kwa airport, kwa ground unapika chips.
Na si ndio ni kazi Chicha. Na kwani unataka nikuje niombeombe hapa ama?
Siweka picha ya biashara.
Ya biashara ni kwa biashara, hapo siku kwa biashara.
Si hapo unauza bado.
Aki wewe Chicha.
Ati Chicha, ati Aluo be profile, ngoja.
Unajua Chicha?
Chicha, Aluo be profile ni
Mtu anafanya kwa airport reception.
Sasa hiyo umeamua kunichomea ama Chicha?
Kwa ground anapika chipo mwitu. Hapana. Sikusema.
We Chicha, senye unakuanga kazi yako ile si unakuanga tu, lakini ukivaa suti nani anajua unafanya ile kazi yako?
Bila sisi tunao singe confuse Nyakware anitolea suruali.
Ati Aluo be ati profile picture unafanya airport.
Huyu hata si mimi Chicha aki. Huyo ni beshte yangu.
Alo, si tuko friends kwa main account.
Nipandishe na short ndani.
Hebu nikufollow kwanza.
So wewe ni rafiki yangu ya jamo.
Nimekufollow.
So wewe ni rafiki wangu wa jamo.
Rafiki wako gani wa jamo Chicha?
Huyu ni demo wa Jamo. Jamo alipatianga 10 lions at work.
Achara muna ni ingeni Nyakwaruke to na market.
But Jamo alikupea 10 lions. Ukweli.
Aya.
No, Jamo is a good person.
Sana. Wewe ni ashaekea mpaka Nyakwar security na hajafika Kisumu.
Kumbe, nani alikwambia ni ameniwekea security?
Na si umetoka kusema kitu hapa.
Aliniwekea security last week. Ananipendanga sana. Amepiga makara wengi. Mimi nitachungwa na makara wengi by the way.
Chicha sahii nikomboka natafuta.
Hebu fungua kamera tuone.
Guys, hebu mfollow mother, mumfikishe 1000 yao.
Aluombe, mbona unaekanga profile picture ya dem mwingine si yako?
Mimi ndo nimeweka tu, si unaona hii ni waru wanachonga.
Mbona usiwekanga yako? Mbona unaekanga ya dem mwingine?
Acha nionyeshe Chicha. Chicha nikomboka. Chichili Nyakwar, si unaona nikomboka.
Hatukuoni.
Chicha. Si unaona Nyakwar?
Chicha nakuuliza, mbona umeweka profile ya dem mwingine si yako?
Huyo ni sister yangu Chicha.
Oh.
Eh.
Oh, sawa, haina maneno. Mimi nilikuwa jokes. Unajua mimi ni comedian, so lazima.
Wanakuambia useme location, Chicha kuja baye watu hii.
Niko Huruma. Huruma kwa chief.
Wallahi. Ukweli.
Eh, sinauzia Huruma kwa chief location guys.
Guys, hebu mnifollow kwa hii account. Huruma hapa, kumbe hata Luo babe tunaweza kulana. Kumbe uko tu hapa karibu.
Mi siishi Huruma, nafanya kazi Huruma Chicha, nakaa huko penye Nyakwar nakaa. Mi siishi Huruma.
Oh.
Au kumbuki siku ile ukitu drop na ule mlambaji.
Hakuna kutunde nalo. Nataka akifungua live.
Oh, oh.
Mkwe huko akinitusi mnanisupport. Mimi kola hizi nitusi na kitu isipokuwa. Utasikia mambo yenye anaweza nitukana nayo ni watoto wangu ama baby daddy mwenye niligeusa anaongeanga ya kwanza saka kupa zisongo.
Ah!
So Collins aliwaambianga mimi niko na bwana ananiambianga hivi sasa kwa zipasie kupa zisongo.
Okay.
Hadi ona Luobe, ati bwana Nyakwar ni kiwete. Hadi anaomba hivi kuma. Ni waza hapa kwa zisongo kwa zipasie.
Sasa Nyakuo nani Chicha ndo kile Chicha wewe ni kileme.
Ina Rashido.
Mahali ya kwa amenificha chini ya kitanda sasa hivi unasikia vile na kwa homa.
Penye imefika na penye imefika inafaa utoke chini ya kitanda sasa.
Pole pole. Pole aliambia watu. Pole aliambia watu niko na bwana chini ya kitanda anafanyanga akinitaka kuma ananifanyanga hivi. Nilikuwa sasa uzazi kwa zisongo. Kuna siku alidanganya watu wake aje ya Luo.
Ne.
Niko na relative wa Nyakwar. Hawa relative ya Nyakwar wanaenda kuleta bwana Nyakwar online.
Comment section imengoja huo bwana, hawajaiona akileta. Alidanganya comment section eti relative wangu wamekubali bwana kuja online. Sasa mara huyu bwana ni kiwete, mara ako chini ya kitanda, mara Nyakwara ameroga bwana. Hata Collins ajielewangi. Mara aliambia watu bwana Nyakwara akitaka kuuma naomba hivyo. Nilikuwa sasa kwa baadhi kwa baadhi zobe za kwa zobe. Za kwa baadhi kwa baadhi zobe.
Kumbe chicha hivyo ndo venye unaombanga thesis.
Saa hii akifungua platform itakuwa tu all about Nyakwar. Mwambieni apeleke mama yake hospitali. 75 ni Kola anataka amie Mirema. Yaani savings za Kolo venye kuna wakati alindusi akaniambia, unajua akaunti yangu imebeba pesa ngapi? Kolo kumbe unanga pesa. Una dress au maana. Mwenye ame
Nyakwar, sikiza hii.
nini?
Eh.
Mera kidhi kode kamoro dichuo ni go chieth e bungu.
Eh?
An ok ahere ga nikech opielo.
Mkuniaje?
Miwacho ni kochiemo to pong'o pot mar chocha.
Wa.
Eh. Tichal kidhigo kamoro tilamo Nyasaye chieth gi kinge. Samoro opielo nyaka e singo rum mar ng'ato. Chicha pielo aluo bei.
Aki chicha. Ah ah.
Chicha, unakulanga nini ndio kwa maana unakunianga hivyo?
Hmm? Siwe ndio nakulanga takataka hii.
Chicha, unajua watu wana
Nyakwar, remove Luyas from your mouth, please.
nimesema tu mwenye hajakula ugali. Mwenye hajakula ugali ananga nguvu. Kiatu haina nguvu aswena venye mtoto amedunga. Valisha mtoto.
Ana socks ya black.
Hapo ndiwe valisha mtoto, bora umevaa. Na umene hapo ndiwe acha nikuulize.
This one.
Before uvaange nguo, unakuanga umejua bajeti yangu ni how much? Unaenda wapi kwanza? By the way, mkitaka manguo, hizi nguo ni ya Mashira na uzanga.
Hebu toa.
You can promote Mashir these clothes. Apondi. Na mbona Bravin mguu yake ni ndogo kama ya punda namna hii? Mbona uvalishi socks? Na kwa rula langi, wewe utalala kama uko na njaa. Niko na njaa ndio kwa maana silali. Alafu unajua nawaongelesha juu Kiki Bianca na Rose wanaenda kuniua Saturday. So mimi nawaongelesha kwa pigia bye.
Eh, toa hiyo mate.
Hamtaki mbona niwaongeleshe hadi Friday kabla Kiki Bianca aende nikuue.
Toa hiyo mate. Hapana, toa hiyo mate.
Mbona comment section hamtaki niwaongeleshe na Kiki Bianca ananiua Saturday na Diana Rose?
Wewe uko na hakika watakuwa.
Si walisema.
Hizo ni kuongea tu.
Aluo be. Wacha nipeleke watoto wangu wakarukeruke. I'm a father to my kids.
Nyakwar.
Ngoja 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 Lube, Nyakwar. Hiyo glasi nilisema wewe ushaitengeneza glasi za macho worth 10,000. Ama unadhania hii ni ya kuokotwa Githurai? Unajua penye siku kwa na hii macho yangu ilikuwa inakaa aje? Endo badilisha ngodha, wache kuvaa ngodha ya color green. Madam sawa? Unajua hii specs na pesa ngapi? Ama unadhania hii ni ya kuokotwa Githurai? Siku hizi unaona kama nafura macho. Kuwa na dabu takataka. Hapo nditoa hiyo paka haina macho hapo, yache kilia. Hiyo paka ikilia mtoto atakuwa mgonjwa. Piga hiyo paka haina macho. Ambia yeye shetani ashindwe katika jina la Yesu. Toa! Ambia hiyo paka hapo nisema shetani ashindwe. Hiyo paka iende. Sema shetani ashindwe. Hapo ni ambia hiyo paka shetani ashindwe. Na macho moja. Si unajua hiyo paka ikilia hapo, malaria inatupiga hii nyumba yote.
Any.
Enda sema shetani ashindwe. Pondi. Ndio.
Ishaenda shika.
Mwaga chumvi. Mwaga chumvi iende kabisa. Saa zingine unamwaga chumvi. Chumvi inafukuzanga masetani.
Acha tuone Pondi, ni wewe ulimzaa. Unataka kuona Pondi, wewe ulimzaa. Wewe umeficha watoto wako, mtoto wa Fema TikTok ndio unataka kuona. Watoto wako wote umeficha kwa nyumba. Hadi wenye ulizaa kwa nyasi. So mimi Nyakwar Janeko ndio nataka nikutandikie watoto wangu watch. Wewe umeficha siri juu mimi ni Fema TikTok, unataka kujua my personal life. Leta Pondi tuone. Umeona ulimzaa? Wewe umeficha siri yako na watu wa kwenyu. Mimi Fema TikTok ndo nataka kuona watoto wangu. Na watoto wako mama yako anateseka nao nyumbani. Nimekuuliza nionyeshe wako. Leave my kids out of this ten motherfucker, you man the giga motherfucker. Outfit. Ni ulinibuyia ngapi? Kuna pesa yako yote ulibuyia Pondi na nguo. Nikuonyesha outfit ya Pondi ulimchangia ngapi? Wewe pia umegeuka Casper. Si Casper niambie, let me see my babies. Nimuonyeshe sio wewe. Nionyesha Pondi amevaa. Je, umemnunulia nguo? Nionyeshe watoto wako. Hebu niende live. Nimekaa sana online. Steve, acha mimi nikwambie, mimi Nyakwar Janeko siwezi lala chini.
Chini aje?
Ai Nyakwar. Hawatu please. Hawataenda ulale.
Nyakwar
Hawataenda ulale. Enda lale toto.
Nyakwar hawezi lala chini aje? Hawezi lala chini aje?
No, mimi siwezi lala. Mimi mwanaume hawezi ni dara. Mimi ndio dara mwanaume. Hawezi. Wacha nikwambie, no.
Na si pia wewe una anakuprepare.
Men need loves. Men need love. That's what people don't know. Mwanaume anataka mapenzi. Sisi madem tunajuanga ni sisi tu tuguze matiti tunyonyoko. Mwanaume, men need loves. Mwanaume anataka kudarua matiti, nipple, ashikwe makende. Men need love yenye wanawake wengi wajuangi. Wanaume wanataka kupendwa. Na wacha nikwambie, ukidara buda hata kuma yako hatakawia. Mwanaume akisteady fit anaingia kwa kuma yako kama anamwaga because umemprepare psychologically. Wewe umekaa
Na sasa Nyakwar akimwaga haraka, sasa mi nitaenjoy nini? Na mpaka mi ni enjoy.
unajua mwanaume aluobe ana need love. Si sisi tu peke yetu. Do you know mademu wajuangi hii matiti ya mwanaume ukiguza ana steady. Mwanaume ako na matiti ya kushikwa ili asteady. Mwanamke anafaa kuprepare amana. Mwanaume pia anafaa kukuprepare pia wewe. Na kuna madem hata wajui kumwaga ni nini, wacha nikwambie leo waluobe. Kuna madem hata ukiwauliza watakwambia mi sijui Nyakwar mtu mwaga aje.
Very true.
Mimi si kwanga najua kumwaga nini. Aluo siku yenye nilitoa maji nikasikia mwanaume anasema osha makende baby nioshe. Nilikuwa na nikaambiwa ile ile ilikuwa squatting.
Ehe.
Hey. Alafu wacha nikwambie hakuna the sweetest kwa mwanamke ukipanda juu kuride.
So wewe kuna mtu ameuliza, okay, by the way, so uko na tropical hapa shoto shoto na unaniambia tupige shoto shoto.
Right. Yeah.
Okay, so uko na tropical unaichukua hiyo ya ina venye inakaa hivi.
Unaona hii tropical ya duka hii sasa, mmependana, tuseme wait wait, dem yako amekunywa wine, wewe umekunywa pombe yako, unanunua hii tropical because umeamua, unamwambia babe, enda uoge. Wewe mwenyewe unaweza ingiza demu wako kwa bafu because wewe hutaki ujinga. Unaweza chukua maji kwa shawa uoshe kuma ya bibi yako vizuri, upanguze na towel. Alafu wewe kwa mdomo yako kama mwanaume ukuwe unanyonya hiyo tropical, wewe ukuwe nayo kwa mdomo. Sasa hiyo tropical unalamba nayo kinembe ya mwanamke, unasikia hiyo baridi, au usikie harufu na usikie anything. Wewe unanyonya hiyo kuma na tropical at the same time.
So nimeiweka kwa ulimi yangu ama nimeiweka?
Wewe ndio umeweka kwa ulimi yako kinyonya nayo.
Wewe ndio umeweka kwa ulimi.
Yeah.
Oh, so unafanya hivi,
Eh, anasikia unasikia hiyo baridi na usikie kuma ikinuka mbaya.
eka kwa ulimi yako, fanya back and forth.
Eh, eh, unaandika.
Yeah.
Unataka kuua mkikuyu na
No, kuna mtu alikuwa ananiuliza hii story, so nataka nimforwardie notes.
oh, so huyu ni kama jui hizi vitu. Mwambie
Na Nyakwar umeshainamishwa nyuma.
Mimi nikinyamishanga nyuma mimi nanyonyambanga na kuma eti puu. Mimi mwanaume yote ananikula nikinama nasikianga namnyambia hivi.
Lakini Jakwale, wewe nikuulize, Ushawahi pewa kadogi?
Tatu.
'Cause unajua uko na matako kubwa.
Hiyo dogi, wacha nikwambie Steve. Hiyo dogi mwanaume uingiza na pums, unasikianga anatomba tu na unanyamba pum. Anaingizanga pums na makende. Eh. Siulize mademu wengi wenye wanapeananga hiyo nyuma.
Yes, I.
Wakwambie unanyambanga na nyuma.
Hatunyakwariawa.
I swear, mademu. Nani ashaipeana nyuma? Usikii mwanaume akiingiza hivi na anaingiza na pressure. Kuma
No, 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 wacha nikwambie, ina depend. Hiyo naweza tetea machali.
No, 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 hakuna
Na depend pia na mboro.
No, skiza, ina depend. Nyakwale uko na matako kubwa.
Steve, hakuna mwanaume yoyote utapatia bendova na ukose kusikia kimkuma ikifanya watu nyamba.
There is no way.
I swear, watu nyamba. Na hiyo kunyamba inakuanga ya nini? Mwanaume anaweka hewa pamoja na mboro yake, alafu unamnyambia
Ama Nyakwar
unajiuliza
Kwa hivyo unasema I fit ni kama
unaweza pata mwanamke
I feel anawekanga na
inafanya hivi.
na ukipata mboro inatoshana na nini yako Nyakwar.
pressure, ndio.
Eh,
Wacha nikwambia Luobe, ukifanya bendova lazima ingiange na hewa. Most ladies watakwambia hapa kwa TikTok. Most ladies ina lazima utanyamba juu au anafanyaga hivyo ana. Ah, pff, ah, pff. Hewa ndio wanaume. Steve rudi hapa, hakuna kutoroka shida. Hakuna kutoroka shida, Steve rudi hapa. Steve rudi hapa kwa
Lakini kuride na mwanamke kuride mwanaume na iko sawa.
wacha nikwambie.
Hata mimi sikuwa najuanga kurelease ni nini, nilishawahi jaribu ukipanda juu.
Alube, hakuna venye utarudi.
sijui nani ameni drop, nimejipata chini.
Nani huyo anatudrop? Ni network yako Steve, huwezi dropiwa.
Maybe okay. So niulize, okay. What I was about to, sawa. Hii ndio kuma, ndio hii hapa.
Uma.
Eh, hiyo.
Unasema ikiwa ifit itakuwa inaingia hivi na pump hewa.
Wewe unafanya
Na kama imeshika hivi venye inaingia tu imeshika kabisa.
as long as umeng'oa mboro nje, ukirudisha ndani. Ndio kwa maana naambianga mademu. Steve, unajua kuna mademu wajui kujitomba na mboro. Kuna mwanaume akikutomba, kuna kujifinya na mboro ya mwanaume, unaambia babe, usinitombe, unajitomba na mboro, una breathe in ukijitomba na mboro yake, akiingiza wewe unajitomba, unadaka mboro kwa mwanaume analia jua hajaiona wewe ni Mkikuyu unajua hujui. This man Luos knows.
Nyakwar unadaka aje?
Kudaka mboro kwa kuma ni kubreathe in, una tightening yake nembe. Kuna kutightening kitu yako kwa mwanaume akiingiza unajisqueeze.
Nyakwar.
Hi baby. Ah, wewe watu we mute wewe utachoma hapa. Acha nikumute. Steve.
Ni mimi na tuko chuo pamoja ama mimi hizi vitu ninazijua?
No, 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 no. Steve, acha nikwambie. Kuna wenye wanajua kila kitu hapa watakwambia. Steve, kuna time unaweza ambia mwanaume usinidishi. Weka mboro na unyamaze, anajidishi nayo, anavuruta mboro peke yake, anajitomba nayo. Kwani wewe hujui hizi vitu Steve? Kuna saa mwanaume akiweka mboro kwa kuma, wewe una breathe in. Unasikia mwanaume anakufanyia ai. Kio nafaa kuwa na drive gari yake, lakini alitumia opportunity vibaya. Sasa hivi analewa, amefura uso kama mwenda wazimu. Boskana amechanga hadi pesa. Peter anataka anapiga Recho for no reason. Ameitisha hadi pesa pesa, hana hata pali pa kulala Peter Kioi. Amechangamikiwa and the person who's supposed to be in another level. Peter Kioi ni mtu anafaa ni ghorofa kubwa sana. Sasa hii eti hana pali pa kulala. Hadi unashindwa hizi pesa tunapatiwa kwa TikTok. Inatuweka wenda wazimu ama tunapata lion. Lion na kugeuza mwenda wazimu kwa TikTok. Ukiangalia Peter ana nyumba, Asoro anauza mena.
Lakini pesa ya TikTok.
Unajiuliza hizi lion inatugeuza mwenda wazimu. Boskana akajaribu akachangia Peter. Peter amegeukia Recho. Recho mwenyewe amenunua hadi kitanda. Peter anataka enda auze hadi kitanda. Nini ni mbaya na TikTok? TikTok. TikTok nini mbaya? Nini mbaya na TikTok? Mukisha end up without nothing, maisha za juu na una kitu. Bosi.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.